Haya basi, mtazamaji, ikiwa sasa tupo katika episodi ya 5, burudani ikiwa inaendelea hapa. Bila shaka nikukumbushe ya kwamba unaweza kusubscribe, unaweza kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi ni MrLuKinDo, Mr Informer.
그치?
Karibu sana. Utakumbuka basi tulikoishia.
죽겠는데 닭발.
Ilikuwa ni hapa mezani. Hawa wawili kila mmoja akitaka kufanya jambo.
조심 조심.
Sasa bibia kidogo haya ilimshika hivi.
데려다줘.
아니야, 밖에 매니저.
Sasa jamaa anamuuliza vipi, unataka nikupeleke?
나 요거 두 잔 남았는데.
Wala sijalewa, naweza kwenda mwenyewe. Mtoto hakika kasisitiza.
그래, 괜찮아.
Basi mimi nakuacha. Haya, wakaagana namna hiyo. Mchizi alitamani angalau angeweza kumsindikiza bibie, lakini sasa ndio haiwezekani.
헤어졌다고 생각.
Mtoto wa kike ameonyesha msisitizo.
불편해져서 헤어졌었다는 걸.
Anasema alikuwa anaona kama nishampatia hivi.
그래.
Lakini nikasahau kwamba sisi tunatakiwa tufanye kazi.
그게 편안한 거다.
Haya basi, kama ndio hivyo.
아니, 어쩌면 영원히 영화만 생각하자.
Anasema ni heri kuweka akili yangu zaidi katika kazi. Waliendelea kufanya kazi hivyo, wakiendelea kutafuta budget. Kila mara waliendelea kuhenyeka. Maana yake hii ndio maana yake wanasema ni kuhenyeka. Oya mwanangu, hapa lazima tutoke, yani tutoke six pack. Sasa kila mara wanaenda wanalipwa, wakiendelea kuangalia wamefikisha kiasi gani cha pesa. Kila mara walipochungulia walianza kuona okay, tunakaribia. Hii imewapa moyo sana kuendelea kupambana. Oya Wadong. Umeona mzee? Saa hizi nikifungua shati hivi hatari baba. Chizi naye alipambana. Pambana. Kila wanapoenda kuangalia wameingiza kiasi gani, walianza kuona sasa wanaelekea pazuri. Hawakucheza na mapato walioyapata. Walihakikisha kila bahasha imeandikwa kulingana na malengo waliojiwekea. Lengo namba 1 ni kuhakikisha wanafanya filamu ambayo walikuwa wameikusudia. Sasa hapa Wan Higuka anamwambia kwa nini tusifanye kaibada kidogo? Walianza kuombea ile pesa. Kama ambavyo unaweza kuona, kila mmoja alifanya maombi yake kulingana na anavyoamini ndio inavyotakiwa kuwa. Yote hii pengine inaweza kusema ni furaha tu. Vijana wakaelekea mpaka benki. Anasema sasa nafikiri mpaka sasa tuna uhakika tukienda location waigizaji wote wanaweza kula chakula.
값을 벌
Haya, angalia. Uchapaji wa kazi ukaendelea. Maana yake sasa wanaona kama wanaanza kufanikiwa, wanaelekea pazuri.
제작비지만
Malengo yameanza kuwa sawa.
우리 최소 인원이 결정됐다.
Wanasema tulikuwa katika hiyo hali, ingawa basi tulikuwa tumeanza kufanya maamuzi tutawashirikisha kina nani.
대해서 마 교수님
Anasema Profesa Ma
하면 뭐 제작 총
yeye ndo ambaye basi alitaka naye pia awe katika sehemu ya production manager. Kikao kikaandaliwa.
인건비 절약 차원의 가족
Sasa wanaongea kuhusiana na wale wanaowashirikisha ikiwemo Kin Hajo, watu ambao watashiriki katika filamu yao.
후배란 말씀.
Basi meza ziliandaliwa kwa ajili ya kikao cha mwisho. Huyu ni director ambaye ni maarufu sana, anajulikana kwa kazi zake.
나름 상업이지만
Anasema huyu ni director ambaye amekuwa akiandaa matangazo mengi yanayofanikiwa. Lakini wakati huo huo akaja yule mwigizaji tunayemjua Bang Hae-jun, ambaye jina lake halisi unaweza kumuita Chae Sun-jin, ndio jina lake kabisa.
주인공은
Basi naye alikuwa hapo mezani Bang Hae-jun.
필요 없겠지.
Anasema sasa leo tunao watu wazito mezani, vijana wamekushapata budget. Angalia jinsi walivyokuwa happy.
적인 살림을 도맡게 될
Anasema huyu rafiki yangu Wan Iguk, yeye ni producer.
도
Nampa kazi ya producer licha ya kwamba hana uzoefu, ni passion yake tu.
구모
Na mimi najipa kazi ya udirector.
한동
Yeye kama Kim Wadong anasema kama unavyoniona mimi ni handsome sana.
생겼어.
운동 좀 하고 오느라고.
Tumetoka kazini muda huu. Haya, sasa sisi tuko hapa na yao ndo mavazi gani nimekuja nayo kwenye kikao?
자, 왔으니까 이제 그러면은
Haya, kabla mjaketi au kuanza mazungumzo, acha niwapatie kidogo muhtasari.
아니, 형
Nini kimetokea kwenye mkono wako?
내가 술 먹고 위에
Unajua baada ya kulewa chupa chache bwana Zabia, nikajikuta tu bwana mzee wangu.
분명히 내가 근데 친구
Limenipata la kunipata. Si unajua tena hizi boda boda.
아니, 핸들로 찍어야 되는데.
Sasa utashuti vipi mzee kwa kamera? Yaani kamera unaishika na mkono mmoja au utafanyeje sasa?
들면 되지.
Awe mzee, mimi nimeshuti sana na mkono mmoja tangu kitambo hicho. Yaani hivyo ndo vitu vidogo sana kwangu.
나이만 30이지.
I say. Kipindi chote hicho ambacho I say nimekuwa sijaiona mtu anashuti na mkono mmoja.
살 돼 보여요. 50살.
Yaani alafu pia umechoka sana, pombe zinakuharibu baba. Una miaka 30 lakini kama ni mzee wa miaka 50 bwana. Sasa upande wa pili pana mwingine hapo ambaye walikuwa wakimtegemea katika kazi yao mpaka kasinzia.
힘들어서 경증이 있어가지고.
Huyu vipi, mbona anasinzia kwenye kikao? Au kafa nini?
예.
Yaani angalia jinsi mtu anavyosinzia, asikii.
죄송합니다.
Amsha kweli kweli.
오늘 잠을 열
Anasema aisee, nimechoka sana. Nililala masaa 14 tu.
입학을 와 천재.
Ah, sawa sawa. Ndio maana kweli wewe ni genius darasani unakuwa wa kwanza.
봉사활동이 있어서 촬영이 어려워요.
Jamani, kuna baadhi ya siku msitaweza kuja kushuti kama siku za Jumatano naendaga kuvolunteer.
말고
Na hizi ni shughuli za kijamii ambazo nimejitolea kufanya. Hii ni katika kurudisha kwa jamii.
연금 연습 중이었습니다.
Kwa hiyo kama mnanitaka katika kazi yenu,
저 예고 나온 여자예요.
inabidi kuna vitu pia viwepo ili niweze kufanya kazi vizuri.
아, 그리고 일요일은
Siku za Jumapili naenda kanisani. He, binti sasa Bang Ye-jung, unajua tena watu maarufu, akawa anatoa maelekezo yake.
까지 이야기인데 동생은 아직 캐스
Na hii story ni kuhusiana na dada wawili. Sasa sijamuona huyu ambaye nitacheza naye.
오디션은
Unajua tunahitaji mtu tu ambaye si maarufu, atakuwa ndo ndugu yako.
바로 황미영 씨가 맡아서 연기해 주.
Nafikiri Wan Miyang atafanya vizuri zaidi. He, Profesa Wan Miyang?
황미영이 우리 학교
Wan Miyang si amegraduate pia katika shule yetu. Nafikiri itakuwa vizuri, atafaa sana katika hiyo nafasi. Hata kansela wetu atafurahi. Sasa huyo ndo Wan Miyang mwenyewe. Hebu fikiria umweke Bang Ye-jung, binti mrembo, afu eti huyu Wan Miyang, huyo bonge ndo eti mdogo wake yule binti mrembo Bang Ye-jung. Sasa ndo huyo kafika hapo. Haya, kaeni jamani, kaeni.
시나리오 한번 주고요.
Haya, mpatieni script mara moja. Sasa tayari imeshatoka maelekezo kwa profesa.
아, 나 기관지 안 좋아. 괜찮아.
Oya, hebu acheni mambo mengi jamani. I say nimekupatia script hapo. Acha mambo mengi, soma script.
동생.
Sasa kidogo hii kama imemkata hivi Kim Wadong.
야, 그래도 학교에서 장비 지원해 준다니까.
Lakini angalau basi profesa anasema kwamba wao watatusaidia vifaa vya kufanyia kazi. Au wewe unaonaje?
타협이 아니라 위협이야.
Ah, sawa.
같은 타협하자.
Na tusichanganyikiwe sasa, tunabidi tufanye kazi kweli.
여주인공은 봉사활동에 교회 타령이고
Hasa mtu ambaye ndo tunamtegemea mwigizaji mkuu, yeye tena mara asema mambo za kanisani, mara sijui kwenda tena kutembelea vituo vya watoto yatima. Sasa hiyo ndo nini?
동생인데 동생이 아니야.
Tulimtaka Dongsae, sasa Dongsae naye ndo hivyo. Sasa Inguk tunafanyeje?
네.
Sasa angalia.
나 이제 밥도 잘 먹고.
Wakati bibia hapo mezani akiwa anaipitia script, mawazo ya director, Mr. Director Kim Wodong, kuna mtu anayemtaka zaidi, si huyu bonge.
해볼게요.
Oya, mbona kama sasa huyu bibie naona kama naye hayuko comfortable. Bang Hee-jun.
영화 만들어질 수
이제 밥도 잘
I say tumalizage tu hii movie kwa kweli. Wakati huo unaweza kuona vitu ambavyo kijana alipenda kuviangalia zaidi katika mitandao ya kijamii ni zile video ambazo mara nyingi huwa zinawatia watu moyo katika kufanikiwa kwenye mambo fulani fulani,
안 해.
kwamba usikate tamaa. Kijana naye anasema sitokata tamaa.
꼼꼼하게 준비하셨네요.
Sasa basi walienda kwa makansela kwa ajili ya kuweza kufanyiwa usaili kwa mara ya mwisho. Kwa hiyo basi aliulizwa maswali hapa na pale, akasema mimi ningependa kuifanya story hii
하지만 이야기는
꿈이
iweze kuleta maana, huku akiwa anakumbuka mambo ambayo amewahi kujifunza aidha kwenye mtandao hata na yale mengine ambayo alijifunza darasani. Ndoto ukitaka itokee, ina maana unatakiwa kuwa pia unajua unachotaka.
생각하죠. 생각만 생각을 이루기 위해서
Anasema hii kidogo itabadilisha mtazamo wa kawaida wa maisha yako.
뜻한 것
Kwa nini? Sababu si unataka ndoto zako zitimie. Unaweza kuona. Akasema
영화가 왜 좋아요?
huyu jamaa akasema okay, ngoja nikuulize swali muhimu. Kwa nini unataka sana kufanya filamu? Kijana alifikiria mara mbili mbili. Je, atajibu kitu gani? Mtazamaji, tamthilia inaitwa Cute Pie. Mimi naitwa MrLuKinDo, Mr Informer.
Burudani itaendelea. Hakikisha una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare. Popote pale ulipo unaweza kunishirikisha unatazama. Usisahau ya kwamba pia unaweza kumiliki channel yako ya YouTube wakati wowote, utaipata kwa MrLuKinDo hapa.
진짜 비겁.
Namba za simu ziko pale, namba za WhatsApp ziko pale.
안 돼.
Ni vizuri ukipata YouTube ya biashara ili uweze kuwa unaingiza kipato kila mwezi. Hii ni fursa kwa ajili yako, itumie sasa kabla muda haujawa mdogo, kwa sababu kutafuta ni muhimu na kipato kinahitajika katika maisha yako. Sasa unaweza kununua YouTube iliyo tayari ikiwa na spidi safi ya kukua haraka, na tutakuwekea jina lolote utakalochagua. Tutakupa zawadi ya darasa maalumu litakalo kufundisha namna ya kukuza chaneli yako na jinsi ya kuingiza mkwanja ndani ya muda mchache tu. Kujua au kutokujua Kiingereza sio kigezo cha kuvuna mamilioni ya YouTube. YouTube hawahitaji mdhamini wala cheti chako cha shule. Huhitaji kuwa maarufu au hata kuwa na ofisi. Na ikiwa una wasiwasi kwamba lazima uwe na kompyuta, basi achana na hofu yako. Ukiwa na simu janja tu, yani smartphone yako, YouTube wanakulipa maokoto pia. Nunua YouTube na uanze kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Tutakufundisha na kukupa maelekezo maalumu pamoja na mbinu tele za kutajirika. Kwa huduma hii pamoja na nyingine kibao, ikiwemo kutangaza biashara yako, wasiliana nasi kwa simu namba 0754 270 937 na WhatsApp ni 0658 270 937. YouTube ni fursa. YouTube ni ya kila mtu mwenye ndoto. Kamata fursa, kamata mkwanja.